Impact here on the result. Joy for Donna.
Hamna dogo katika kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini Italia kule. Juventus wamepata mabao matatu. AC Milan bado naona wanang'ang'ana tu, wanatembea taratibu kama fuso linalopanda mlima. Kwa sasa hivi nataka tuangalie jedwali la kinyang'anyiro hiki ambapo walikuwa wamepumzika Krismasi, mwaka mpya, huku ligi ya Uingereza ikiendelea, lakini sasa hivi wamerudi kwa vishindo vya radi. Juventus wanaongoza wakiwa haswa na mchezaji Cristiano Ronaldo amepachika mabao 14 msimu huu. Huyu bwana hakamatiki, anazitingisa wavu kweli kweli. Wapo katika nafasi ya kwanza kwa alama 56 wakifuatiwa na Napoli, Inter Milan, AC Milan, AS Roma. Were, klabu ya AC Milan wamekuwa wakikashifiwa kwa sababu kila wachezaji wanaonunua hawafanyi vizuri, hawashiriki katika mechi za klabu bingwa barani Ulaya, lakini sasa hivi naona wameanza kupanda japo taratibu, wako katika nafasi ya 4.
Ndio.
Je, unaona kwamba safari hii ndio wakati wao wa kuonyesha wakiwa na Gattuso kama kocha wao?
Unamtaja Gattuso.
Naam.
Huyu ni kiungo mkabaji, mkiungo mshambuliaji, zama zake kwa faida ya timu hii ya AC Milan sawia na timu ya taifa ya Italia. Je, ni mchezaji wa aina gani? Na kwa sasa ametwikwa majukumu ya kuweza kuinoa timu hii, anaifahamu vizuri. AC Milan imekuwa na wakati mgumu sana kuweza kujitangaza katika ligi hii, lakini ukumbuka amekuwepo Seedorf wakati fulani akipewa majukumu, lakini mambo akamshinda, na sasa ametwikwa majukumu, anajitahidi kadri uwezo wake. Sidhani kama ataweza nyakua taji hili, ndio, na hata sidhani kama atamaliza katika nafasi ya pili, lakini la muhimu tu ni kumaliza ndani ya 4 ama 5 bora, mambo atakuwa ni sawa.
Nne bora.
Maanake angalia tofauti ya alama, sidhani kama itakuwa ni kazi rahisi kwake Gattuso.
Mkangai, tukizingatia kwamba anakimbia yule Higuain na huenda wakati wote akapewa jezi ile Chelsea pale, unaonaje wewe mambo yataishia vipi hapa katika nne bora?
Naam. Wana kazi kubwa ya kufanya vijana wa AC Milan, nafasi, wana mambo mengi ya kufanya sana. Ukiangalia alivyosema Awere, alikuwepo Clarence Seedorf akatolewa, akaja Gattuso. Ni timu ambayo iko misimu mingi tofauti na England. Tumeona Man U, Arsenal wanachechemea, lakini wanajikuta wamepanda, wanapanda, lakini si timu ya kupiga hatua. Lazima wafanye total overhaul, wachezaji wazuri, wamtafute mtu kama Arsene Wenger. Ni timu ambayo labda wakati huu Wenger angeingia na kina Ramsey, akina Ozil, atafute vijana wengine ajenge timu itafanya vizuri, lakini Gattuso bana, ngoma ya kitoto haikeshi.
Naam.
Ukiangalia unavyocheza mpira na ligi ni ya farasi wawili, punda mmoja na vihongwe. Farasi ni Juve, Napoli, kisha punda kuna Inter Milan, vihongwe kuna AC Milan na Roma.
Ama nyumbu.
Mkangai, wewe unapenda kuchokoza, unataka kuchokoza Arsenal na Manchester, lakini ni mjadala wa siku nyingine, manake watu wana hasira kweli kweli.
Nyumbu we. Unajua okay, sawa.
Bellerin nje miezi 9.
Miezi 9.
Taarifa mbele ambayo tutaipata katika ukurasa wa pili. Kuna Lazio, Atalanta, Sampdoria, Parma na Fiorentina wakiwa wanahitimisha kumi bora katika ligi hii ya soka nchini Italia. Narudi kwako, klabu ya Juventus ambao sasa hivi wamenyakua lile kombe mara 7 mfululizo, na kwa baadhi ya wale wataalamu wa soka, kwa baadhi ya wale ambao wanapenda soka, wanasema kwamba wanaishusha hadhi.
Naam. Mfululizo, naam.
Wanaishusha hadhi ile ligi, lazima upinzani uwe mkali. Juzi Zlatan Ibrahimovic ametoa tena kejeli za maneno kwa Cristiano Ronaldo akimwambia kwamba hujachukua changamoto, yani kwamba ati wewe hiyo ni challenge, umetoka katika klabu ya Real Madrid kwenda katika klabu ya Italia kule Juventus, akimwambia bwana, hapa hujafanya kitu, ungetafuta klabu ambayo iko chini ya daraja Division 2, alafu ndio tukakuona uipatie ubingwa.
Juve.
Sasa je, kauli ile unaona ni kumbeza Cristiano, ni wivu ama ni kumtia motisha? Zlatan anataka nini kutoka kwa Ronaldo? Anafanya vizuri na Juve.
Ni wivu. Ukiangalia alikuwa Inter Milan na Zlatan. Na akiwa Inter wakatoka kushinda kama ligi ya mabingwa barani Ulaya, alishinda ligi mara moja akatoka. Kwa hivyo ni kujaribu kusema kwamba alicheza lakini hatafikia Ronaldo. Unajua ukimwangalia vizuri ni mtu anaongea sana, ujiita Mungu lakini ni miungu, au ni miungu ambao ni wale hawezi kusaidia timu. Lakini Ronaldo yuko ligi yake bwana. Hata akienda timu kama hapa chini atafunga bado.
Were, mahali pamoja ambapo kunampatia ujeuri sana Zlatan ni kwamba katika upande wa mataji yeye ana mingi kuliko Ronaldo. Katika upande wa mataji si kuna zile individual, unaona?
Ndio.
Lakini katika upande wa vikombe ameshinda na timu, basi yeye ana vingi.
Takwimu zipo.
Hajashinda Champions League.
Unaona kuna unajua mchezaji anaongoza, mchezaji anayeongoza kwa mataji mingi ni Dani Alves.
Binafsi yani.
Ushafahamu no, kwa timu, si binafsi.
Binafsi kwa timu.
Kitimu yani.
Yaani kwamba yeye amechukua vikombe vingi na timu.
Akiwa timu na timu ya.
Ronaldo ameshinda sana individual, yani kile kibinafsi, tuzo za balloon, mfungaji bora, mchezaji bora.
Ndio.
Sasa Zlatan unajua amemshinda Ronaldo katika miongoni mwa top 4 yupo. Ronaldo yuko miongoni mwa top 10 kwa sababu unajua amechezea Manchester, amechezea kule Porto na akaja kwa Real Madrid, lakini huyu bwana amezunguka hivi, amezichezea sana hizi klabu. Zlatan akabeba beba hadi Man U hakutoka patupu.
Ndio.
Unasemaje? Ana usemi kweli ama ni jeuri tu?
Unajua hivi ni vita vya mibabe, kila mmoja anajaribu kujitangaza katika malimwengu ya soka, na nilisema kila mji siku zote ama kila zama ina mfalme wake. Zlatan alikuwa na wakati wake na sasa wakati wake umechina. Nizamu sasa Cristiano Ronaldo kujitangaza. Amekuwepo Man U, amekuwepo Lisbon, amekuwepo Real Madrid na sasa yupo pale Juve. Juve panapo majaliwa labda pengine tena atajitangaza na nyakue taji hilo. Kwa hiyo yeye ndiye mchezaji bora kwa sasa duniani na hata kwa upande wa mpunga kwa maana senti anajitangaza. Kwa sasa dunia inamtazama Ronaldo, na ili pia asisaulike huyu Zlatan lazima ajaribu kuchokoza chokoza kidogo wale wahusika wakuu ambao kwa sasa wanajitangaza katika michuano hii, ambaye bila shaka kama si Messi ni Cristiano Ronaldo.
Naam. Na kwa sababu gani Cristiano Ronaldo ana mashabiki wengi duniani Mkangai? Ni kwa sababu maneno yake mingi yeye ni uwanjani. Wakati Zlatan alipotoa cheche ama kejeli hizo, Ronaldo alikwenda kujibu na kile kichwa cha kubeba, cha kubeza, kile cha kubembeleza katika fainali kati yao na AC Milan.
AC Milan akafunga bao nzuri sana.
Lile Coppa d'Italia fainali.
Italia naam.
Wala hakuongea chochote.
Hakuongea chochote, ni mtu ambaye ulisema kwamba unajua anayenena kwa wengi hufanya machache. Anaongea sana hata hapa Kenya kuna wanasiasa wanaongea sana lakini hawafanyi chochote. Lakini kuna yule ambaye ni kimya kimya na ni sawa na Simba.
Naam.
Simba ambaye ni mwende kimya ule, lakini ukiangalia anavyo
Ndiye mla nyama.
Kama Haji Manara yani.
ndio ile sasa. Ukiangalia Zlatan hajashinda taji akiwa na timu yake ya taifa.
Aha.
Lakini Ronaldo ameshinda akiwa na timu ya taifa.
Ndio.
Ronaldo alivyosema wewe wakati wake anao bado. Lakini ana nafasi kubwa kushinda mataji mengi alivyo.
Zlatan kashakuwa kikongwe?
Hayuko wakati hata ukimpa chochote azifanya.
Haya.
Injuries nimemtoa.
Sasa tuangalie ngarambe zile za Asia, kombe la Asia linaloendelea kule nchini Falme za Kiarabu. Na hapo jana, kwanza kabla tuangalie ratiba ama mechi za hii leo, jana UAE ama wale falme milki za Falme za Kiarabu walitandika Kyrgyzstan. Majina haya kama kutafuna, wacha tukae. Walitandika mabao 3-2, alafu Japan ikaitoa Saudi Arabia kwa bao 1-0. Ni muondoano 16 bora. Kuna mechi zingine hapa, Korea Kusini watavalishana njuga dhidi ya Bahrain leo.
Bahrain
Wameingia katika mwondoano na tuliwaandarete kidogo tukasema hawezi kufika mbali, na Iraq watakuwa wanacheza na Qatar, wote wanajuana hao, tabia ni zinafanana fanana.
ni zile zile nao.
Mnaonaje katika hizi mechi?
Mechi ambazo ukiangalia vizuri ni kwamba kuna wale ambao wameheshimu michuano ya Asia. Mtu kama Bahrain amejaribu sana kufika hapa na imani kwamba kule kufika pale wamesema kwamba na highest achievement. Lakini Korea Kusini kama haitawapa msamaha leo itawapiga vibaya sana. Kwa hivyo hii ni mechi ambayo inaipa nafasi Korea Kusini kuweza kuipiga. Alafu kisha naangalia Qatar. Iraq naipa nafasi Qatar. Ingekuwa ni vita vile vya silaha labda Iraq, lakini kama ni mpira Qatar.
Were, unajua wale serikali ya kule Korea imemlazimisha na kumpatia maagizo Son kutoka Tottenham Hotspur kwamba lazima uje nyumbani kaka, itakavyokuwa uje ucheze katika hii michuano. Unaona wanataka kuibeba hii ama ni Japan?
Ni dhahiri tosha kwamba Korea wana wachezaji wazuri. Mifumo zipo, viwanja, yani structure zote kwa ujumla niseme wapo vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo bila shaka kwa mtazamo wangu ina uwezo mkubwa sana wa kulitoa taji. Watazame hata katika dimba la dunia ni mojawapo ya timu ambayo labda pengine itakuwa inajituma kweli kweli, lakini kumbuka inachezewa wapi? Waarabu wenyewe pia wanataka wabaki nalo. Kwa hiyo yule ambaye yupo nyumbani labda pengine atajitangaza zaidi, hata kama uliona Urusi juzi
Kwa hivyo tusiwadharau.
Lakini hata hivyo wewe unaambiwa kama kombe la dunia ndio hapa Kenya, Kenya itashinda kombe la dunia.
mwaka 2010
Aha.
wanaweza jaribu.
Hawezi.
Ni kweli atoka andaa, lakini mimi naona hapa Japan, South Korea kwa sasa kama tunavyosema Zilizala mtazamaji ni yetu sote, ni mimi, ni yako, ni ya kila mmoja wetu, na wako wengi wametoa maoni yao. Muda ni mchache, lakini nitajizatiti sana. Kuna Josephat Ouma anasema yeye ni mwenyekiti wa lile shirika la bodaboda kutoka Doni, anasema tuko pamoja, FC wanabeba. Memuna Irei Faruk kutoka Kilifi kule, watu wa nyumbani hao, anasema tuko pamoja kwenye show. Rafiki yetu kakangu Alimanzu yupo ndani pia. Abdurahim, alafu kuna kina Hamisi Magati, Effenberg amerudi tena, J Bachan Slim, Nelson Mzee wakisema tuko pamoja katika show. Na kufikia hapo nafikiri Mkangai, funga dakika moja dakika mbili, neno la mwisho kabla hatujamwaga mtazamaji.
Shabiki na mambo ni mengi shabiki alivyokuambia, kuna michuano mingi hii ya Super Cup. Majaalo atakuwa nanyi kesho na kwenye Radio Maisha saa 1 kwenye upeo Radio Maisha nitakuwa nawe kwenye taarifa zile ambazo ni za kina.
Kaka Were, malizia.
Kwa ufupi, shukrani za dhati kwa kuweza kunialika mwaka huu papa hapa mara ya kwanza sasa mwaka huu, lakini zaidi ya yote nisema siku zote mchezo ni afya, mchezo ni ajira na mchezo ni burudani.
Ndio.
Ni utajiri mkubwa sana. Serikali za kaunti, serikali kuu ziwajibike pakubwa katika harakati ya kuweza kufaidi wanamichezo kote nchini. Na zaidi ya yote natakia timu zetu zote ambazo zinashiriki michuano ya SportPesa ushindi, liwe liwalo, ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta dhidi ya Mheshimiwa Magufuli. Taji lirudi Kenya.
Ndio.
Ndio.
Nitakuwa mkosefu mkubwa wa fadhila kama sitakushukuru wewe mtazamaji kwa kutupatia muda wako wenye thamani zaidi ya dhahabu ili kushiriki katika kipindi cha Zilizala Viwanjani. Kumbuka kesho, mwambie mwenzako, mwambie jirani pale, sote tujumuike ili tuweze kuendeleza gurudumu hili la Zilizala Viwanjani. Naitwa Ahmed Bahajj, kwa heri.